Sio ka 500.
Sasa ka 500 sinunua hata nani nyumbani njiani.
Hapana, unaniongeza hapo kanafika hata ka 1000.
Ongezako sasa hapo.
Hey.
Inabidi na sisi tuwepo na balance ya nyumbani.
Ah, sasa unaniongezea kale ka usafiri.
Mpaka niwe mbali, nimeamua niwe mbali
Kaka.
ili
Ndio kumekucha hivyo.
Haya, na makucha yake. Haya.
Changamoto nilikuwa nikipata walikuwa wananiogopa, wengine walikuwa hawataki kucheza na mimi mpaka muda mwingine nilikuwa hata sitamani kucheza, nilikuwa tu nakaa ndani. Sasa hivi ndo wameshanizoea tayari tunacheza. Shule wanafunzi wananicheka, mara wananiita majina ajabu ajabu ambayo mimi siyaelewi, ambayo nikiitwa najisikia vibaya. Kama mtu simjui akiniita nisiende nikiwa mbali na eneo hili la nyumbani. Neno langu lilikuwa kwamba na sisi watupe kipaumbele katika jamii, na sisi tuwe na nafasi kama za kuajiriwa ili na sisi tuweze kuishi.
Mkazi wa Majengo, nafanya kazi ya biashara na wajasiriamali wadogo wadogo, nauza limao. Nikiamka asubuhi, yani ni kufanya usafi wa nyumbani, kitoka hapo naelekea kwenye kazi. Ndio ukishafika unafungua, ndio changamoto ukishaipata hivyo, siku nyingine biashara inakuwa nzuri, siku nyingine hivyo hivyo. Nikushukuru Mungu. Kazi za nyumbani, yani huwa ninaamka usiku kwenye saa 11 alfajiri. Ukishaamka unapika, ukishamaliza kupika unaandaa watoto, utakuwa umeshafikia muda wa saa 12:30, unaandaa watoto wanaenda shule. Changamoto kwa kweli huwa zipo tu. Changamoto tunazozipata hapa, mara utakapokuwa umefika ukikuta biashara, yani tuseme mzigo ukiwa mbaya, kwa kweli ndio kawaga tunapata changamoto sana. Au kipindi unapokuwa mafuriko, changamoto unaweza ukaipata kubwa sana. Kuna saa zingine unaweza ukakuta mfano kama mzigo wa limao umeshateremka, ukishateremka unakuwa kila sehemu wanazo, kila sehemu wanazo. Ikishafika msimu kwamba zimekatika, ndio unapata ile ahueni ahueni kwamba hivi biashara unaiona imeenda vizuri. Faida unakuwa unaiona nzuri. Malimao tunauza kwa mafungu, unaponunua gunia unauza kwa mafungu mafungu kama haya. Ili soko la Namanga ambayo CDT. Umaarufu wa soko hili kuna bidhaa nyingi sana. Maana kama chakula kinachohitajika, yani kila kitu kimo. Ukishaingia kwenye mfumo wa biashara, kwa kweli changamoto huwa ni kubwa. Mfano kama changamoto ya mtu anapokuja kununua, Akiangalia biashara yako akiiona kwamba hii haijalizisha, anaondoka. Hapo ndio utakuwa umepata changamoto kubwa. Lakini ikimridhisha kwa kweli unaweza ukashukuru Mungu. Maana kila biashara ina changamoto. Usafi wa soko kwa kweli kama ni usafi wanajitahidi. Wanajitahidi sana. Yaani serikali kwa kweli tunaomba tu watuboreshe soko letu. Watuwekee kama mfano kama papendeze hapa, hapako sawa. Halafu vile vile mifereji ionekane. Sasa hivi mifereji haipo. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Sikuzungumza lazima nizungumze. Siogopi. Maana nitakapoogopa ni sawa na bure. Kitu kilicho halali ni kuongea tu. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Watoto wawili wanasoma. Kwa kweli kusomesha inatokana na mtoto mwenyewe kwamba nitasomesha mpaka wapi kadri atakapofikia yeye mwenyewe kwamba mimi ndio nimekomea hapa. Huwezi kumjua mtoto yeye amepangiwa sehemu gani. Ila kama kuna uwezekano wa kuendelea basi ataendelea. Hata Ulaya huko tutawakuta.